Hello good people and welcome. Hapa ni kipindi Pata Kufahamu na Kaka PK. Ni kipindi ambacho huwa tunazungumza maswala mengi kuhusu vijana, maswala kuhusu na spoti, yaani mambo ambayo yanaendelea katika maisha, kwa sababu maisha lazima yasonge mbele, maisha lazima tuyaishi hadi wakati ambapo Mola atasema naam, sasa ni wakati wa kuaga hapa duniani. Kwa hivyo siku ya leo nimeweza kukuandalia makala ambapo tutakuwa tukifahamu maisha kuhusu university life inakuwaje unapokuwa katika chuo kikuu. Kumbuka hapa ni katika chuo kikuu cha Mount Kenya University, nafahamika kama Kaka PK, ukipenda Peter Kamau Waithaka. Niko na mgeni ambaye ameshaingia ingia, tutakuwa tukizungumza na yeye mawili matatu, ili wewe ambao uko hapo uweze kufahamu na pia uweze kuelimika kuhusu maisha na university. Atatupa safari yake na tutaweza kufahamu. Karibu sana ndugu.
Asante, asante sana.
Naam, na ningependa ueleze mtazamaji wetu kwa majina, jina lako kamili ni nani, kisha utuambie maisha hapa katika chuo kikuu cha Mount Kenya, maisha yako vipi?
Kwa majina naitwa Andrew Mbakaya. Mimi ni kijana ambaye anafanya Mass Media and Communication at Mount Kenya University, na niko na furaha sana leo umenialika kwa show yako, na ningependa kuzungumza na kushare na watu, especially students who are willing to join ama wale wametujoin hivi karibuni, more about life in the university, specifically now in Mount.
Naam, ndio. Na
Ningependa kufanya public relation as my major.
ndio.
Niko mwaka wa 2.2.
Aha.
Nimekaa huku for one year, I came September last year.
Ya.
Na journey imekuwa mzuri.
Ndio.
So yeah, basically that's my education.
Naam, unajua tunapozungumza sasa, wanafunzi wapya wameweza kuingia, wanafunzi ambao wametoka shule za upili wameweza kuingia katika university, na watu wanasema maisha katika vyuo vikuu ni tofauti sana na yale maisha ya pale katika shule za msingi, shule za upili.
Yes.
Sijui kwako maisha katika ulipoingia katika chuo hiki, maisha yalikuwa vipi?
Kusema ukweli maisha ni tofauti, especially when it comes to university, kwa sababu ukilinganisha na shule ya msingi na chekechea pale, tulikuwa so restricted.
Ndio. Ndio.
Walimu ndo walikuwa wanatufuata, wanatuelekeza fanyeni jambo fulani, endeni hapa, endeni hapa.
Mhm.
Lakini punde unakuja university, you realize there's a lot of freedom. Wewe sasa ndo unakuwa, you are the head, wewe ndo unaamua where to be, you decide what you're going to do, even what you're going to eat.
Ndio. Mhm.
So for university inakuprepare for adult life, ile maisha sasa ya kukuwa mtu mzima, unaona.
Naam. Mhm.
Na zote na vile hata utaishi university itategemea yale mafunzo ambayo ulipata ukiwa shule ya msingi, shule ya chekechea, yale yote mafunzo, lessons zote ulilearn during that time ndo huwa zinakuguide vile na ambavyo utaweza kuishi university.
Ndio. Mhm.
So for university it's a free space, na tumeona watu wengi wamekuja kwa hii space, they are trying to do new things.
Mhm. Mhm.
Ndo wakati watu wanang'ang'ana na maisha yao ku chase talent, chasing opportunities.
Yeah.
Yeah, so that's basically the university life. It has a lot of freedom.
Wow. Umekuja vizuri na ukazungumza that kwamba kuna freedom wakati unaingia katika chuo kikuu.
Yes.
Kwa hivyo it means kwamba hapa katika hii freedom unaweza jenga maisha na unaweza kuyaharibu.
Yes.
Tukirejelea mambo na kujenga na kuharibu, kuna changamoto ambazo unapitia kama ukiwa mwanafunzi katika chuo kikuu.
Yes.
Changamoto kama hizi ni gani? Kwa sababu wewe umekuwa hapa, uko na hiyo experience.
Yes.
Naam.
Ni ukweli kabisa ya kwamba this is freedom that you're granted, unapewa tu punde umemaliza pale high school, na utasikia watu wengi sana wakisema mimi nangoja nipate hiyo freedom, nikuwe na nyumba yangu, nianze maisha yangu.
Ndio. Kabisa. Ndio. Yeah.
Na ningependa kusema hiyo freedom inaweza kujenga na inaweza kuharibu at the same time.
Aha.
Itakujenga kivipi? Kwa sababu once you get this freedom now, ume move away from your parents, umeanza sasa ku face life the way it is.
Mhm. Mhm.
You're now trying to do things on your own. You're trying to know how you can budget, utaishi aje maisha.
Ndio.
Unaanza kujijenga polepole. Remember now, hiyo time you are away from your parents, you're just trying to see how life is and navigating through it. Unaona?
Yeah.
Na during that time utapata there are a lot of opportunities zenye utakuwa unapata during your time.
Yeah.
You can attend events, you can go to places. Na kitambo wakati ulikuwa unaishi na mzazi, mzazi alikuwa ukitoka tu nyumbani hivi ni unaenda wapi, unafanya nini, uko na nani.
Ndio.
But saa hii Because of that freedom, you're able to interact with the people, you're able to look for opportunities without anyone restricting ama mtu kukuambia usifanye hichi, usifanye hiki.
Mhm.
Wewe mwenyewe ndo una decide vile ambavyo utasonga mbele.
Aha.
Na hiyo freedom kwa kukuharibia ama kukuharibikia ni jambo mbaya sana, kwamba unapata so many university students, they come to university, kijana alikuwa mzuri, msichana alikuwa mzuri, the moment anafika huku, since ako away from parents, anaanza kutumia drugs, anaanza usherati, pombe, kujiindulge in bad things, in crime.
Naam. Naam.
Unaona, nimekuwa na watu wengi sana, hata nimeenda kutoa wengine polisi, mtu ameshikwa na bangi, unaona.
Mhm.
Na wakati ulikuwa na mzazi, these are things you are not doing, unaona.
Aha.
But sasa wakati unakuja huku na hiyo freedom unapewa, instead of doing constructive things, unaanza kufanya vitu ambavyo vitakudhuru wewe mwenyewe binafsi, unaona, na si jambo mzuri.
Ndio. Mhm.
Hata umeona people get into bad relationships.
Kabisa.
Students wengi wameuliwa kama hapa kwetu we have had so many deaths as a result of relationships. So hiyo freedom usipoitumia vizuri inaweza kuumiza sana ama ikaharibu maisha yako.
Yeah. Kabisa. Naam, umezungumzia maswala na umekuja vizuri kwa sababu maswala na kutumia dawa za kulevya, kuna mambo na usherati, mambo ni mengi ambayo yanafanyika. Kuna mtu ambaye anatazama anajiuliza, ikawaje Andrew mwenyewe amesimama mpaka sasa? Kuna principle ambazo ukiwa hapa unasimama nazo ama ni nini ambacho unafanya tofauti na wale wengine ambao wanajipata katika tabu kama hizi? Mhm.
One, from my own life na personal experience yangu ni mimi ni mtu ambayo freedom was granted to me a very long time ago.
Ndio.
Mimi nilianza kuishi peke yangu nikiwa form 2 pale Machakos.
Yeah. Mhm.
Kwetu ni nyumbani huko Kakamega, but now since nilikuwa naishi ninasomea hapo Machakos School, ilinibidi niishi pale.
Ndio.
So nilikuwa na nyumba yangu, kabed sita kidogo, na hapo ndo nilianza maisha.
Ndio.
So during that time for me it was a learning experience because I got to understand various things. Nikaona watu vile hata hiyo freedom inawaharibikia, people who are older than me, unaona, na nikaona vile mambo iko.
Yeah. Yeah.
So hata hii time nilikuja university, for me it was not a new thing. Ilikuwa ni a new space.
Yeah.
It was just a different environment, but the freedom was the same.
Mhm.
So zile vitu zilini guide ni zile principles ambazo nilikuwa nazo na ile kuunderstand ya kwamba background yangu ambayo nimetoka si mzuri.
Ndio.
Unaona, wakati unajua ya kwamba mzazi anang'ang'ana kukuput through education, anatumia hela zake zile kidogo alizonazo kukusupport wewe usonge mbele, inamaanisha ya kwamba wewe ndo tegemeo, na wewe kama tegemeo lazima uishi na namna fulani ama ufuate njia fulani, kwa sababu wanakutegemea wewe.
Mm. Naam.
Hiyo ni investment ana make pale. So for me it was number one was to understand where I come from and that I'm the hope of the family, na lazima ning'ang'ane ili ndugu zangu, wazazi wangu, maisha iinuke.
Naam. Mm.
And then the other thing is, for anyone who aspires to be a great person in the future, hii ujana ambayo tuko nayo ni it's an opportunity for us to grow ourselves in a positive way, not indulge in drugs, usifanye hizi vitu zingine, because that's the only way we are going to grow as people.
Yeah. Aha. Ndio.
Unaona, wakati uko na malengo, and I tell young people, have a goal, have what you want to achieve at the end of the day, because hiyo goal ndo inakuguide vitu zingine zenye utafanya na zingine hautafanya. Unaona, hiyo ndo inakucreatia path na inakuambia, my friend, if you want to be a nurse, you want to be a lawyer, you want to be this in the society, you should not take drugs, you should not be indulging in this behavior.
Ndio. Yeah.
And if that vision you have it in your mind, nakwambia ukweli, such acts hautajipata ukifanya ndani. But unapata mtu amekuja university, you have no clear goals, you have no set purpose in life, then you fail it.
Yeah. Yeah.
Unakosa hiyo mwelekeo mzuri.
Ndio.
And then, peer pressure from friends. Mimi hiyo ni kitu ambayo nilisema I really need to overcome if I want to move forward. Because hiyo peer pressure wakati unakuja university ndo inakufanya utumie drugs, inakufanya we engage in certain behaviors that will land you in trouble.
Ndio.
So for me, I was able to control hiyo pressure and being content with what I have. I understood mimi maybe at this time siwezi afford hii ama siwezi kuwa na kitu fulani.
Mhm.
You just understand your situation and you accept na utosheke.
Aha.
Because utapata Why do people get into crime? Why do people start selling drugs?
Ndio.
You feel whatever you have is not enough, so you need more. And the only way you can get it ni kwa kutumia hizi njia potovu ambazo zitakuland wewe mwenyewe into problems. Then just having integrity and believing in God.
Eh.
Because God is the one who guides you na ni yeye ndo atakupeleka pale ambapo unataka. These are challenges, temptations that come, but kama uko na Mungu na unamuomba kila siku na unamwambia mimi nitengenezee njia yangu, nisaidie, hizi ni shida zinanipata, lakini Mungu nasimama na wewe.
Ndio. Mhm. Mhm.
Mungu ndo atakusaidia to overcome all of these problems. Go to church, read the Bible, talk to church leaders, they'll help you. Na hao ndo wamenisaidia hata mimi nimefika mahali nimefika sahi.
Mhm. Kijana ambaye anakutazama anasema huyu Andrew Mbakaya labda ametoka familia ambayo inajiweza. That's why labda anaongea hivyo.
Yes. Mimi nitasema ukweli na ile mambo nasema ni ukweli kabisa ya kwamba in life there are problems and each and every one of us has a lot of problems, na sisi wote tunapitia shida tofauti tofauti.
Mhm. Ndio.
Hakuna mtu ambaye hana shida, unaona.
Mhm. Mhm.
Mimi mwenyewe sijatoka kwa familia ambayo inajiweza sana.
Ndio.
Ningesema mimi kwetu pale nimetoka tuko wengi.
Mhm.
Kwetu we are a family of around 11 and I have so many step mothers and brothers and sisters, unaona.
Aha. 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 Mhm.
So ile challenge kubwa kwetu ni kwamba when you have a step parent comes in, unapata ule baba yako anawacha kupay attention to you as a child, unaona.
Mhm. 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 Mhm.
So for me those are, hiyo ndo kitu ambayo ilikuja ikatu affect, na ndo maana nimesema nilianza kuishi peke yangu at the age of form 2 because I could not live with my parents, with my step parents and father because of zile conflicts ambazo huwa zinatokea.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
So mzazi aliopt kutupeleka mbali, na hiyo kuopt kutupeleka mbali unapata so many aspects in life alitu neglect, unaona.
Mhm.
So sisi tuliishi kivyetu, mimi na ndugu yangu mdogo, and those were challenges that I had to go through.
Ndio.
Na I remember at one point when COVID came, tulienda kutembelea baba yangu nyumbani because tulikuwa tumeishi Machakos for long, ndo nimemaliza form 4.
Mhm. Ndio. Ndio.
So nikasema wacha niende nitembelee baba nione ako aje pia na familia yake mpya.
Ndio.
And the moment we got there, tulifika tu na uzuri, tukaanza kuishi na ule mama mzuri.
Mhm.
But ilifika mahali ule mama ikakuwa hatutaki sisi kama watoto wa baba yangu ama watoto wa mwanamke mwingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ikakuwa kila siku ni shida, anatushtaki, anatafuta tu shida za kutukorofisha na baba yangu, na ikakuwa ni shida sana, na tukakorofishana, ikakuwa stress hata kwa kijiji, until one point baba yangu mwenyewe, baba yangu mzazi alitoka na akaenda kazini, na kwenda kazini akanipigia simu na akaniambia, wewe na ndugu yako nimewapatia 30 minutes mtoke kwangu muende.
Yeah. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Aha, wacha nikukatize kidogo.
Yes.
Wakati ambapo wanawapia dakika 30 minutes, huu ndio wakati uko unaingia form 2 ama uko kidato cha
Sasa hapo nimemaliza form 4.
ushamaliza form 4, unatarajia kujoin university na ni baba mzazi amekwambia.
Yes. Natarajia kujoin university. Ni baba mzazi.
Aha.
Kwa sababu nimeishi Machakos, so nilisema juu COVID imekuja, wacha tuende tutembelee baba yetu because we didn't know how things were to go.
Naam. Naam. Aha. Okay.
Na hata wakati tulienda huko ndo wakati lockdown ilikuwa.
Ndio.
So wakati kulikuwa na zile fujo, ule mama akakuwa hatutaki pale nyumbani, hatutaki, anasema watoto waende, mimi sitaki kuwaona.
Mhm. Mhm.
So baba yangu alienda kazini, kufika kazini akapiga simu akaniambia, mmeshindwa kuishi na sisi na bibi yangu hawataki pale, so mimi nimewapea 30 minutes mtoke hapo, na hiyo 30 minutes ikiwapata hapo nawaitia polisi.
Mhm. Mhm. Ah.
Unaona, baba yangu mzazi akasema nawapea 30 minutes ama mkujiwe na polisi.
Mhm.
So hatukuwa na any other choice, ilikuwa ni tubebe vitu vyetu na tukaenda.
Mhm. Naam.
Na hapo sasa ndo tukaenda, na hiyo ndo ilifika tu ile wakati pia na join university.
Naam, sasa hapo wakati baba mzazi amewaambia muondoke, sasa ilikuwaje ndipo hata ukuje, kwa sababu unasema ulikuwa unakaribia kujoin the university.
Unaona? Yes.
Hapo life ilikuwaje mpaka ukakuja ukajoin?
Baba mzazi ndiye amekushikilia mkono ama imekuwa vipi?
Sasa unajua wakati ilifika wakati babangu amenifukuza nyumbani kwa sababu bibi yake hataki ama mama yangu wa kambo hataki tuishi pamoja, na mimi sasa imefika wakati niende shule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikafika, imefika nafasi ninaenda shule.
Aha.
Kwanza tulikorofishana mambo ya school fees, hakuwa anataka kulipa, but at the end of the day ilifika mahali akalipa.
Yeah. Aha. Ndio.
So because of that conflict yenye ilikuwa during that time, when I came to university, babangu alikataa kunisupport.
Yeah.
Unaona, alikataa kunisupport kabisa.
Mhm.
Na mimi nasema wakati nilikuja alinipatia 1,000.
Ndio.
Sasa nilikuwa naishi Machakos. So I came with 1000 shillings.
Mhm.
Nikafika Thika na nikiwa na hiyo 1000 shillings kuspend hiyo fee yote I spent around 800 shillings.
Mhm.
So kufika huku I had only 200
Oh, sasa pesa za kukuja.
za kukuja shule.
Oh.
Aliniambia wewe enda shule, tafuta nyumba mahali ya accommodation mzuri unaweza kaa, alafu nitakusort.
Oh. Kwa hivyo ile nauli ambayo ulitumia kukuja 800 ikakuwa imetumika na
Ikakuwa imetumika, so nimebaki na shilingi 200.
200.
Na ile kufika huko akaniambia we tafuta nyumba, jua ile pesa wana charge and then we will see how we'll settle you up in Thika.
Mhm.
Kumbuka mimi sina relative huko. So the moment nilifika, nikaangalia manyumba, nikaangalia kule Runda, huko Bidco.
Naam.
So the price was around 6500.
Naam. Ndio.
So nikampigia simu nikamwambia mzee, wanasema pesa ni 6500.
Mhm. Mhm.
Akasema haina shida, ninakushughulikia.
Naam. Ndio.
So mimi pale tunangoja, tulikuwa na rafiki yangu anaitwa Quinto. So tunangoja Wafula, nangoja mzee anitumie pesa, nangoja.
Ah, Quinton Wafula. Yeah. Ndio.
So ikafika around 5.
Ehe.
Mzee hajatuma kitu 5. So nika
Ah, goja, huu wakati ambapo tunaingia hapa chuo kikuu hiyo siku 5 by 5 haukuwa umejua pahali unalala.
Yes. By 5 sikuwa najua pahali nitalala. 5. So mzee vile mimi nikaona amechelewa sana, nikasema wacha nimpigie simu.
Aha. Naam.
Vile nilipiga ile simu nikasikia mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Ai, ai. Sasa
Eh?
umetoka Machakos, umeingia hapa Thika, Mount Kenya University, na hapa hata rafiki ambaye unajua ni wa kitambo mlikuwa na yeye ni Sir Quinton.
Yes. Yes. Ni Sir Quinto ambaye tulijuana tukiwa huko ushago huko Busia.
Masaa ni jioni 5 unapiga simu haingii.
Haingii mteja.
Sasa ulifanya nini?
So hapo ndo nasema Mungu aliingililia.
Ndio.
And I think Mungu alisema fate yako ni lazima nitakushughulikia.
Ndio.
So during that time ikanifika sasa sijui pale nitaenda.
Mhm.
Kwa akili yangu nikasema mimi kikiumana kabisa nikose mahali nitalala, mimi nitaenda level 5, hii Kiambu level 5 hapa, na nilale reception, nijifanye nimekuja na mgonjwa, nilale hapo because I didn't have anywhere to go.
Ndio. Hii hospitali. Ah. Aha.
Unaona?
Mhm.
So what happened is Quinto alikuwa anataka kubook hostel ya hapa MKU ndani ya shule, lakini alimiss kupata hostel.
Mhm. Aha.
So akaenda akabook hostel mahali huko nje panaitwa Precious Haven House, Akabook hapo.
Haven House huko. Naam.
So wakati alibook hostel pale, alipata room na hiyo room ilikuwa na double deckers nne. So watu walikuwa wanafaa kukua kwa ile room ni watu nane.
Mhm.
Unaona? So wakati tulikuwa tumesettlisha Quinto pale ndani, ile room ilikuwa imejaa isipokuwa bed moja, hiyo hiyo ya Quinto yenye iko hapo juu.
Mhm. Moja imebaki. Mhm.
The top bed ndo haikuwa na mtu.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
So hiyo 5 ndo mimi nikaambia Quinto, ukweli mimi sina pa kuenda.
Mhm.
Baba yangu ameniambia nikuje na nimefika na amenizimia simu. Sasa sina namna ingine.
Mhm. Ndio.
So Quinto told me pale mahali nimebook, wakati tulitoka kulikuwa na kitanda yenye iko juu yangu iko empty.
Naam.
So tuombe Mungu sana hiyo kitanda ikuwe bado empty kwa sababu hapo ndo pahali utalala.
Naam.
Mimi nikasema ni sawa, kama tutapata nitashukuru, nitashukuru.
Ndio. Mhm. Utashukuru.
But nilikuwa nimesema hiyo ikishindikana, mimi naenda kulala level 5.
Mhm. Mhm. Aha.
So ikakuwa hivyo, tukaenda na Quinto pole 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 mpaka Precious. And I remember that day ni ile watu walikuwa wanang'ang'ania hostel, hakukuwa na space. So wakati tulifika pale, zile room za kwanza kwa gate zote zimejaa full kabisa, zimejaa, hakuna space.
Nakumbuka. Ndio. Kuna space.
So mimi nikasema tu of course hata ile room imefanya nini, imejaa.
Aha. Mhm.
Lakini kumbe sikujua Mungu ako na mipango yake.
Naam.
Vile tuliingia ile room, ni ukweli kila mahali kumejaa isipokuwa hiyo kitanda ya Quinto peke yake, hostel mzima ndio iko empty.
Mhm. Peke yake ilibaki. Aha.
Unaona?
Sasa pahali Quinto ambapo hiyo nini Hiyo hostel ambao wanaishi.
Yes.
Umesema space ilikuwa imebaki moja, hizi zingine zimejaa.
Ilikuwa imebaki moja, Zimejaa.
Na unajua hizi hostel ukiingia lazima ukuwe umelipa, upewe barua.
Yes.
Sasa ilikuwa vipi?
Sasa na understand lazima ukuwa umelipa.
Ehe.
Mimi nikasema sina pa kuenda na hakuna vile nitasurvive.
Ndio.
Sasa ni jaribu tu nione. Unaona? Na mimi nakuanga na confidence. So what I did is nilienda kwa ile room na nikapata ni kweli hiyo room iko empty.
Ndio.
Najua vizuri sijalipa, sina hiyo pesa ya kulipa. But nikasema, what do I have to lose? I mean, I am basically surviving. Sina pa kuenda. So what I did, kulikuwa na jamaa ndani ya ile room.
Ehe. Naam.
Walikuwa wamepewa mattress kama tatu, zile ndogo ndogo.
Yeah.
So nikaambia ule jamaa, naomba tu mattress moja utu tudogo nifanye nini? Nilalie. So mimi vile nilimwomba mattress, akaniambia hapana, yeye anafinywa. So haezi nisaidia. Mimi nijipange, niende niombe mattress.
Wow. So shida zinazidi kuongezeka.
Shida zinazidi kuongezeka. So nafikiria huyu ndo ndugu atanisaidia, kumbe wapi.
Naam.
So nikauliza hizi mattress mnazitoa wapi? Wakaniambia wanatoa kwa caretaker.
Aha.
Caretaker ndo anapeana mattress. Nikasema oh, okay, caretaker haina shida. So mimi nikajibeba nikaenda kwa caretaker na nikaambia caretaker nimelipia, nililipa na nikaenda.
Aha. Ndio. Ndio.
So wakati ulikuwa unapeana mattress mimi sikupata. So caretaker akaniuliza ati umesema room yako ni gani? Nikamwambia room number 10 hapo Precious. So akaniuliza hiyo kitanda iko hapo juu. So mimi nikajua nimepatikana. Kumbe anajua ni nani ako pale.
Naam.
Sasa nilikuwa nataka kusema yes no yes no yes, nikajipata tu nimesema yes ni yangu.
Naam.
So akaniangalia, akaniangalia, akaniambia ni sawa, wacha nimalize kufix hii switch, tuende nikupee nini mattress. Hey, hey. Ndugu yangu.
Sasa unasema we umemwambia ile space yenye huko huko ni yako.
Ni yangu na nililipa nikaenda.
Yeye mwenyewe hata hataki kuangalia kila kitu kama ni wewe ama ni nini, amesema ngojea tu niende nikupe.
Ngoja niende nikupeleke mahali uchukue mattress.
Ndio.
So wakati alimaliza kufix ile switch, akanipeleka kwa room ambayo ilikuwa na mattress.
Naam. Ndio.
Mimi hata sikuangalia mattress, nilichukua tu hiyo mattress ilikuwa ya kwanza hapo kwa mlango, nikaenda nayo.
Ukaenda nayo.
So that's when I took that mattress, nikaenda nikaweka kwa kitanda.
Naam.
Sasa ndugu yangu, niko na mattress. Sina blanketi, sina nini, niko tu na mattress na nguo zangu tatu ambazo nilikuja nazo.
Wa.
So uzuri ni kwamba ule Quinto rafiki yangu ambaye tumetoka naye huko Busia, mama yake alimwambia vile unaenda hii campus, beba vitu mara ngapi?
Ehe. Mara mbili.
Mbili. So Quinto alibeba blanketi mbili, bedsheets mbili, sahani mbili, vikombe mbili, vijiko mbili. Unaona?
Sasa hapo kwa sahani hawezi acha.
Kwa hivyo haezi wacha. Mama yake na akaemphasize sana.
Yeah.
So Quinto akaniambia, ndugu yangu, mimi mama yangu ameniambia hivi, so nilikuja na vitu times two.
Ndio.
So Quinto akanipea blanketi, akanipea bedsheet, akanipea sahani, kikombe, kijiko. And that is how I got settled in Thika.
Yaani unasema wewe ukikuja hapa Thika, Mungu nikaa alikuambia we toka Machakos, we enda huko nakuletea, kuna mtu atakuja na vitu zako, kwa sababu huyu amekuja na blanketi mbili, sahani mbili.
Yes.
Kwa hivyo wewe sasa ukakuwa well suited, unaweza kaa.
Well suited. I had all everything now that I needed.
Na saa hiyo tunazungumza, haukuwa tukiangalia kwamba haukutumia pesa ya kulipa nyumba. So maisha pale hostel ilikuwaje?
Yes. For the very first time now, wakati sasa nilianza hiyo maisha hapo, First kumbuka sijalipa ile hostel, sina receipts.
Naam. Kabisa.
So nilikuwa na uoga. But hiyo siku wakati nilikuwa nalala, niliona mimi I was homeless a few minutes ago, a few hours ago I was homeless. But sasa nimeweza kupata mahali pa kukaa. So what I said is that the unaona. So I tried to do something that is unique. So for me that very following morning nikasema nikienda kuserve chai, juu tulikuwa tuna serve Precious Ladies. Tukienda kuserve chai, mimi nawasalimia hao cook mzuri, tunaongea na wao, tukakuwa mabeshte, hata na caretaker tukakuwa marafiki.
Naam.
So ukapata hata wakati hayuko anaweza nipigia simu kuniuliza huko hostel kunaendelea aje.
Naam. Ah, naam.
Pale ndani mimi ndo nilikuwa nawasha TV.
So watu wangeningoja mpaka jioni nikuje niwashe TV.
Ah. Naam, ukuje uwashe.
Kama sijawasha wanauliza ule kijana wetu wa TV ako wapi?
So kwa hivyo ukajenga ule uhusiano wako na wale wafanyikazi pale katika ile hostel.
Yes, katika ile hostel.
Naam.
Na ndo tukakuwa marafiki na wao nini, and now slowly ndo nikaanza kupata usaidizi kidogo kidogo, na baada ya kupata usaidizi ndo nilihama nikaenda Comfort, Thika Comfort, unaona.
Ndio. Aha. Naam. Aha. Naam. Mhm.
So for me that whole journey, unajua kama ningekuwa mtu wa ku lose hope na kusema ya kwamba I don't have these things,
Yeah. Kabisa. Na
maisha ingenilemea.
ingekulemea stress, depression.
Yes. Stress, depression, but sitakataa nilikuwa na stress.
Naam.
Nilikuwa na stress mbaya.
Eh, naam. Naam.
But for any person ambaye anataka kuaspire na kufika mahali, hizi problems ziko and you'll always face them.
Ndio. Naam. Naam.
Unaona? But you only need to be confident enough na usiache hizi problems ku bring down.
Naam. Ndio.
Unaona? Because hapo ndo mahali watu wengi wana fail.
Mhm.
Uko na mashida, unaacha hizi shida zinakuweka chini, you let the problems define who you are.
Naam. Ndio. Aha.
And that should not be the case, because as long as you have a dream, you want to aspire to be something, you want to achieve something in life, always believe you have what it takes to achieve it.
Naam. Mhm.
Hata kama bro kunakaa unaenda hivi na unapata kuna ukuta mbele, giza, there's always a way out.
Ndio. Giza. Aha.
There's always a way out. So for me, I just say that Mungu alinisaidia hiyo wakati, na ndo maana nilikuambia it is important ukuwe na Mungu pamoja, kwa sababu yeye ndo atakusaidia.
Ndio. Ndio.
Mimi hata hiyo vitu ilifanyika, it is God who stepped in.
Aha. Wow.
Unaona?
Naam. Na umeeleza vizuri. Unajua wakati ambapo mtu ako katika shida.
Yes.
Tumesoma hata historia za watu wengi. Labda kwa maneno machache, ni nini ambacho hicho ambacho kilikuwa kinakutia nguvu wakati ambapo unaona labda baba mzazi simu sasa simpati, bado nakaa sijalipa but nakaa huku. Ni nini ambacho hicho ambacho kilikuwa kinakutia morali unasema sita hapa moyo ama nijiingize katika mambo mengine? Ni neno gani ambalo labda ni mstari wa Biblia ama ni nini ambacho kilikuwa katika moyo wako?
Yes.
Mhm.
Mimi kile ambacho kilikuwa ndani ya moyo wangu na kikanifanya haswa nikasema lazima ning'ang'ane, it is because now wakati nilifukuzwa na baba yangu mzazi, I had nothing now, kwa sababu it was now evident that ni mimi na maisha yangu, unaona, and I have to do all it takes to survive.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mm.
Lazima ning'ang'ane mimi mwenyewe nifanikiwe, kwa sababu maisha yangu ningetaka yakuwe mazuri.
Ndio. Mhm. Aha.
So during that time, hata wakati walinifukuza, it was a very depressing moment because I never believed my very own father could chase me away, let alone kusema ataniitia polisi.
Mhm. Naam.
Na ule ni mtu ambaye tumeishi pamoja, nimepikia chakula, tumecheka, we have had so many good moments.
Mhm. Ndio. Ndio. Yeah.
I never thought it would reach to that point.
Naam.
So for me it was that, and also just hoping that nikikaa pale mambo itakuwa sawa.
Naam.
Unaona, nilikuwa tu na ile belief na kitu ilikuwa ndani yangu ya kwamba wewe ng'ang'ana, at the end of the day utafanikiwa.
Naam. Naam.
Unaona, hiyo ndo hiyo hope tu.
Ehe. Naam.
I used to hope and believe that at the end of the day mlango itafunguka.
Mambo. Wow.
So ilikuwa tu ni mimi ni keep pushing, keep pushing, keep pushing.
Yeah. Naam. Mhm.
And one thing I know, na ni kitu hata nimeambiwa sana, wakati maisha inakaa ni kama hakuna njia, yaani maisha unaona vizuri hapa hakuna vile unatoboa, wakati during that last minute thin line between wewe ku lose hope na hiyo thin line between wewe ku lose hope sasa, yani umefika mwisho, unasema mimi maisha imenifika mwisho.
Mhm. Mhm. Yeah. Ndio. Yeah. Nakata tamaa.
At that moment kuna kujanga njia.
Mhm. Inafunguka.
Hiyo time Mungu anangojanga kwanza ufike to hiyo limit, alafu anakufungulia njia, unaona.
Yeah. Wow. Mhm.
So mimi nilikuwa naona hiyo limit yangu imefika na inakaribia na njia iko karibu kufunguka, so I had to push on na nika had to stay na nikangoja na ikabidi nikakuwa patient enough.
Mhm. Wow. Mhm. Mhm. Yeah.
So even today I'm happy, I can say maisha si mbaya na nashukuru, and I hope to achieve some of the goals zenye nilikuwa nimejiset.
Mhm. Yeah. Wow.